Na ukiangalia mara nyingi katika sifa za peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sifa ambazo sisi mara nyingi huwa tunazipa kipaumbele. Mfano kula, tunapenda sana kula wanadamu, wanawake tunapenda sana wanawake, starehe, mali. Kwa hiyo umewekewa ala al-araiki muttakiun, kwenye makochi watakuwa kutegemea, tumezoea starehe. Kwa hiyo unakurubishwa ile starehe kwamba peponi hakuna dhiki, kuna starehe, kama umezoea kustarehe pia kuna starehe. Kwa hiyo wacha kulala sana katika dunia. Kama unapenda wanawake, unaambiwa yule mwenye bahati mbaya ambaye amekosa wanawake, yani amefika bahati mbaya hakuna, ana wanawake 70. Yani ni maneno ambayo kimantiki hayaingii akilini. Yani wewe ukifika kwenye shughuli ukaandaliwa juisi nzito, kuku mzuri, biriani, unaambiwa bahati mbaya umechelewa. Yani hiyo bahati mbaya umechelewa. Je, kama kuja namba moja, basi ingekuwa ni balaa juu ya balaa. Sasa yule mwanadamu ambaye bahati mbaya ana wanawake wachache, yani wale duni kabisa wa chini zaidi sababu yao, ana wanawake 70. Wanawake 70. Ukija katika maelezo mengine ni kwamba yule atakayekubalika kuingia peponi, kile chumba kimoja kule kina vitanda 70. Chumba kimoja kina vitanda 70. Kitanda kimoja kinalala huru la aini 70. Kuna hisabu ambazo kiakili haziingii. Yaani chumba kimoja kina vitanda 70. Kisha kitanda chenyewe chalala mahurul aini 70. Sasa hao hurul aini wenyewe 70, kitanda chao kiko vipi? Kisha unaambia ndani ya chumba kuna vitanda 70. Sasa 70 mara 70, kila kitanda kuna hurul 70 kwa vitanda 70, kila kitanda 70, piga hesabu ni mahurul aini wangapi? Na hicho ni chumba kimoja. Wewe ukiwa pepo ina vyumba 20, chumba kimoja hicho cha kutia jasho, cha kutia balaa, cha kutia wazimu. Fiha ma la ainu ra'at wala udhun sami'at, na kuna mambo ambayo masikio yako hujawahi kusikia sifa zake. Kwa hiyo ina maana haya tunayoelezewa ni tashbihi lilmana, unafananishiwa kukurubishwa ile tashbihi ili akili yako ifunguke. Ikiwa umeelezewa haya ikawa unashtuka, basi haya ni machache. Kuna mambo ambayo hujawahi kuyasikia kwa mtu yoyote. Ukisoma kwenye hadithi hujapata sifa zake, kwenye aya za Qur'an hujapata sifa zake, kwenye maelezo hujapata sifa zake. Haya unaelezewa, unavutiwa taqribu lilmaana kwamba haya yapo. Sasa kurubisha haya katika dhihni yako kuona uzito wake, kuna mambo mazito zaidi ya haya ambayo tumekufichia. Hayo pigania uyapate, kwa sababu kitu ambacho una hamu nacho ni kile ambacho hujawahi kukiona. Kwa hiyo ukiambiwa ala al-araiki, katika makochi umetegemea, unajua sifa ya kochi, pengine unaweza kudharau kwamba makochi imeshakaliwa. Ukiamba hurul ain kufanishwa shabihi ya wanawake, sasa maana wanawake na watu. Ukiambiwa chakula kizuri, sio kama chakula nakijua, lakini kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufichia ili ile shauku yako izidi kupanda katika maisha yako. Wala hum fiha ma yad'un, na ndani wana kila ambacho kwamba watakuwa wanakitaka, huku wanakitamani, huku wanakitaka. Tofauti ya kutamani na kutaka ni nini? Unaweza kutamani kitu lakini hukitaki, na ukikataka kitu huwa umeshatamani. Kwa hiyo kule kutamani tu, pengine hukitaki, utamani tunda lakini hulitaki tunda, utaliona hili limekulia. Lakini kuna kitu unakitaka haswa kwamba sasa hivi nakihitaji, utakipata, na ukikitaka huwa umekitamani, lakini kukitamani huwa hujakitaka. Na haya yote huwezi kuyapata ndugu yangu Muislamu ila unapokuwa na istiqama. Kwa hiyo istiqama ukiangalia katika maisha yako ni kitu kidogo sana, lakini faida yake ni kubwa. Haya yote tuliyozungumza ya chakula, ya weka mbali, pigania kitu kimoja, ile nahnu awliyaukum fil hayati dunya, ndio zawadi ambayo yataka utoke nayo hapa. Vipi naweza kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huwezi kuwa na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila utakapoishika makamano istiqama. Kama ni swala alikuwa anaswali khamsu salawati, basi ziendelee baada ya Ramadhani. Kama alikuwa anafunga vizuri baada ya Ramadhani, fuatiliza na sunna. Kama alikuwa anatoa sadakati zile kufuturisha watu, basi usikose kutoa angalau siku ya Ijumaa, bwana njoo tuende lunch nyumbani pamoja. Kama kulikuwa unakwenda katika durusu mbalimbali, zidisha na zidisha. Kama kuna watu ulikuwa unawaita majumbani kwako kufanya darasa, waite vile vile mpaka Ramadhani itakapokuja. Kwa hiyo al-istimraru ala ta'ati llahi ila al-mamati, kuendelea katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka siku yako unaondoka duniani.
Hiyo maana yake ndiyo inayoangaliwa, haiangalii maana ya neno, inaangaliwa maana ya utendakazi wa kile kitu unachoambiwa. Kwa hiyo ubakie katika taa ile ambayo ulikuwa unaifanya katika maisha yako ya Ramadhani, hata Ramadhani ikaondoka, kwa sababu wewe bado maisha yako yanaendelea kushikana na kile kitu mpaka siku ambayo wewe utakapoondoka. Hapo ndipo utaingia katika wale ambao alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim. Kama kuna swali pengine ambalo tunaweza kujibu, kama hatuwezi kujibu.
Sheikh anasema hao malaika ambao watakwambia usiwe na hofu wala usihuzunike, uko kwenye Mwenyezi Mungu, ni wale wale walikuwa wakituandikia akili wa au ni malaika wengine?
Naam. Malaika wako sampuli nyingi sana, kila malaika ni muwakal, amewakilishwa na kazi yake. Kwa hiyo hawa kazi yao ni kuja kukupa bishara wewe tu. Wale wa kuandikia wale wana kazi yao tofauti.
Na watakuja pale wakati wa kutolewa roho au kaburini, kutoka kaburini.
Bishara iko sehemu tatu: pale unapotolewa roho wanakuja, na pale unaingia kaburini, na kwa kaburini kuna bishara pia wanakupa, na siku unafufuliwa pia kuna bishara wanakupa.
Na tafsiri ya istiqama kwa Kiswahili tunaweza kusema kushikamana au ni naam.
Naam, istiqama imetokana na neno istaqama, na istaqama imetokana na neno qama. Kwa hiyo qama amesimama pahali. Kwa hiyo istaqama ametaka kusimama pahali kwa muda mrefu. Istiqama kuwa na msimamo wa kitu fulani muda wa kuendelea bila kuacha.
Kwa hiyo tukasema, yani tunataka kujua hasa maana yake hasa, ndio kutoka hapa tuwe tutapata mafundisho hayo, yani kama kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu, yani ndio maana yake.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo na katika maudhui ni kushikamana na amri za Mwenyezi Mungu, lakini istiqama inaingia pahali popote. Mfano katika kazi, kuwa na msimamo katika kazi zako, katika jambo lingine lote, kuwa na msimamo katika jambo hili, lakini lengo letu hapa ni istiqama katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kile ambacho unakifanya usikiache kwa gharama yoyote, endelea nacho kama ulivyokuwa unakifanya katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hiyo istiqama ulionayo katika hilo jambo itakuja kukupa natija mzuri siku na mpaka duniani, kaburini na kesho akhera, na utayaghalibu mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukuruba wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata kwa gharama yote, isipokuwa kuna vitu ambavyo Mungu amekuwekea kwamba hicho kikifanya mimi nitakupenda. Unapojua ala mahaba, mahaba yana tafsiri kubwa sana, na mahaba yana gharama kubwa sana. Mpaka mtu akupende unaweza kununua gari basi, lakini hivyo hivyo bado hajakupenda. Lakini Mwenyezi Mungu njia nyepesi tu, kuwa na istiqama atakupenda. Kisha mahaba yangu tofauti na mtu mwingine. Mimi nikikupenda utakacho nitakupa, na nikikupenda hofu nitakuondolea, nikikupenda huzuni nitakuondolea. Chochote kitakachokupita kupata wewe, alhamdulillah, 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 kwa sababu unajua aloko mbele yako wewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jazakallah.
Sote inshallah. Natumai imefahamika kwa machache. Kama nimekosea basi bila samahani, kama nimepata kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba ijaza la khair inshallah.
Amin.